Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Emmanuel Nchimbi amesema katika utaratibu wao wa kusikiliza kero za wananchi hawatahusisha zilizopo mahakamani kwa sababu wanaheshimu muhimili huo wa utawala wa sheria. Dr. Nchimbi ameeleza hayo leo Jumamosi Aprili 13, 2024 wakati akizungumza na wananchi na wana CCM wa mkoa wa Katavi katika ofisi za chama hicho zilizopo wilayani Mpanda mkoani Katavi. Dr. Nchimbi alikuwa anatilia mkazo wa kauli ya katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Amos Makalla ambaye katika salamu zake za utangulizi alisema katika ziara zao wanawaalika watu wote kutoa kero isipokuwa zilizopo mahakamani. Dr. Nchimbi ambaye ni mwanadiplomasia na baadhi ya viongozi wenzake wanaounda sekretarieti ya CCM wameanza ziara ya mikoa sita ya kuimarisha, kukagua uhai wa chama hicho na kuangalia utekelezaji wa ilani yake ya uchaguzi. Nitumie nafasi hii kumuunga mkono mwenezi wetu wa taifa katika mambo tutakayoshughulikia kama kero, hatutayagusa yaliyopo mahakamani. Ndiyo utaratibu wa utawala bora. Moja ya sera ya CCM ni kusimamia utawala wa sheria, amesema Dr. Nchimbi. Wakati wa watu wote, wajibu wetu utakuwa kuzihamasisha mahakama zetu zitende haki bila kuziingilia katika uamuzi wake. Nchi inayotaka kufanikiwa ni lazima isimamie utawala bora. Ukijenga utaratibu wa kuingilia mahakama, siku moja itawaumiza, au wakija wengine watasema huyu mwenyekiti wa chama cha mkoa si alipenda kuagiza mahakama, acha tuagize akae mahabusu siku 90 kwanza kabla ya kuongea naye, amesema Dr. Nchimbi. Awali akijenga hoja yake, Makalla amewataka wananchi kutambua kuwa mambo yaliyopo katika muhimili wa mahakama yanamalizwa huko huko na hivyo wao hawayatasikiliza. Katibu wa idara ya organization ya chama hicho Isa Ussi Gavu amewataka wana CCM kuhakikisha wanapata wagombea wenye sifa na malengo ya kutatua changamoto za wananchi na wale wenye makandokando hawatakuwa na nafasi. Akizungumza hayo Dr. Nchimbi na katibu itikadi uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Amos Makalla kutoka mkoani Katavi. Hii ni Tupo Media, endelea kusalia nasi kwa habari nyingi zaidi.